Zile story story ambazo watu wengi walikuwa wanaziongelea na wengi walikuwa wanazungumza kuhusiana pia na mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan, ambapo pia watu wamezungumza mengi sana kwamba Diamond anamtenga sana Dylan, mtoto ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, anawapenda tu watoto wake ambaye ni watoto watatu. Hapa anamaanisha mtoto ambaye amezaa na Tanasha Donna ambaye ni Naseeb Junior, pamoja na watoto wawili aliozaa na Zari the Boss Lady, yani Tiffah pamoja na Nillan. Sasa watu wakawa wanahoji swala zima pia la kwa nini Diamond anamtenga sana Dylan, anachomfanyia sicho, anamfanyia kitu ambacho sio poa na sio vizuri. Pia mtoto anajisikia vibaya. Wapo ambao pia wanaenda viral na kumwombea sana Dylan. Sasa tusichokijua ni kwamba bado Diamond ameendelea kuwa na mchakato wa kufanya DNA na yule mtoto ambaye pia amezaa na Hamisa Mobetto, na jambo hili limemfikia dada wa taifa Mange Kimambi, ambao watu walikuwa wanasubiri pia kuona jinsi gani ambavyo pia yeye atakuja kuzungumza kuhusiana pia na Diamond anavyomtenga mtoto aliyezaa na. Sasa jambo hili kubwa kabisa, jambo hili limemfikia dada wa taifa Mange Kimambi, ambapo ameposti video clip watoto wa Diamond ikiwa wanacheza wote watatu, yani Tiffah, Nillan pamoja na Naseeb Junior, ambapo ameandika hivi: kwa mliokuwa mnasubiria niongelee hili, nilikuwa busy na mabadiliko ya ulipaji tunayofanya kwenye app. Anyways, ni hivi, take it from me, Dylan ni mtoto wa Dai kwa 100%. DNA, anasema DNA ili kwa 100% DNA ilifanyika na mtoto ni wake. He know it. Unaona, he know it. Ila sasa hivi anataka Hamisa afanye naye DNA nyingine nje ya nchi, akidai kwamba DNA ya Bongo ni za uongo. Shanifahamu eh? Alafu ameandika Hamisa amegoma kwenda kufanya DNA nyingine, akimuuliza why watoto wengine hajadai DNA, expect Dylan na tena DNA imetoka mtoto wake, sasa anadai DNA ya pili. Hamisa kaamua basi kama hataki, ila mwanaye kufanyishwa DNA kila siku hataki. Umeona zile? Sasa ndio kitu ambacho pia Mange amekuja kutupanga kwamba kumbe Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto bado mawasiliano yao yapo, ila mawasiliano yapo kwa sababu Diamond anataka pia waende wakafanye DNA nyingine na yule mtoto wa Dylan ambaye pia anataka akafanye DNA nje ya nchi, ambapo anaamini kwamba DNA za Bongo ni za uongo. Kitu ambacho pia amekizungumza Mange kwa mujibu wake ni kwamba Hamisa Mobetto amekataa kwamba hataki mtoto wake kufanyiwa DNA mara kwa mara, kwa sababu pia Diamond hao watoto wengine amewachukua tu bila wasiwasi wowote, bila kuwa na wasiwasi wowote wala bila kwenda kuwafanyia vipimo vya DNA. Shanifahamu eh? Sasa ndio kitu ambacho pia amekuja kukizungumza hapa Mange Kimambi. Kumbe Dylan ni mtoto wa Diamond Platnumz na Diamond analijua hilo, ila tu hajaamini bado vipimo vya DNA. Sasa maswali mengi yanakuja ni kwa nini Diamond hajaamini moja kwa moja? Ni kwamba kwa sababu pia mtoto afanani naye, ndio maana anaamini huenda huyo mtoto sio wa kwake, ama shida nyingine ipo, ama kipindi ambacho ana date na Hamisa, Hamisa alikuwa ana date na mtu mwingine na Diamond alikuwa analijua hilo. Sasa hayo yote ni moja kati ya mambo ambayo pia yametokea, lakini hata wananzengo nao wameweza kutoa mtizamo wao kutokana na hili ambalo amelizungumza Mange Kimambi. Kuna huyu anaitwa Junior Oliver ameandika, si umwambie Hamisa akupe kopi za result kwenye app. I'm glad you have put this matter to rest. God got Dylan hivyo. Lakini pia Arafa Shaban ameandika, Dylan will grow up to the strong hard working boy. History will repeat itself on this son. The neglected son will be the brady winner one day. The difference between Diamond and his son is that technology will have all this loan in this son's face. That boy will be bitter towards his daddy, just like how bitter his daddy is towards this granddaddy. Umeona eh? Sasa ni kitu ambacho anakizungumza hapa kwamba kitu ambacho kimetokea kwa Dylan na Diamond ni vile vile, na historia huwa inajirudia. Kama ambavyo Diamond alikuwa ametengwa na baba yake, ndivyo ambavyo pia na yeye Diamond ameenda kumtenga Dylan kutokana pia na kitu ambacho pia alikifanya babu yake Dylan kwa baba yake, ndio kitu ambacho pia Diamond anakifanya, ila tu kwa sasa hivi Imeonekana ni picha tofauti kwa sababu tupo kwenye mitandao, kwenye dunia ya mitandao ambapo kila jambo unalolifanya lazima liweze kuwa spread, liweze kujulikana, hususan pia ukiangalia wazazi wake ama mzazi wake tayari ni mtu maarufu. Lakini It is D ameandika hatujali, atuachie Hamisa wetu, kwani yeye ni mgawa pumzi, yani kwamba Diamond amwache tu Hamisa Mobetto, haijalishi kwa maana yeye sio mgawa pumzi. Lakini nimeona Paul Paris ameandika kwani DNA ya pili ina shida gani? Ningefanya hata mara 7. Yeye ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini Zaina Masudi yeye ameandika kwani wakipima DNA hata mara 6 kuna shida gani? Mange usimseme Diamond hivyo, yani mimi ningekuwa ni Hamisa tungepima DNA hata mara 40. Mwambie shoga yako aseme ukweli, mtoto ni wa nani? Umeona eh? Hivyo. Lakini pia Rodi Prauda yeye ameandika sasa mbona huyo Hamisa hajafika hata robo ya maendeleo ya Tanasha Nazari? Hapa nimejifunza kitu, itakuwa Hamisa kakutuma kuandika haya na yeye ndio anachuki na dai, ila umeandika kinyume. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini kuna huyu ameandika anaitwa Mange, hapo hapana, yule mtoto afanani kabisa na Diamond wala mtu yeyote wa WCB. Yani Hamisa anajuaga mwenyewe alimtoa wapi, but sio damu ya Diamond kabisa, itakuwa DNA imekosea. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia Ade the Boss Lady ameandika hata kama hampendi ila mtoto angelea, mbona Nilan aliambiwa sio wake akafanya DNA akakuta wake na wa Hamisa sio wake hivyo. Lakini pia Shimi ameandika Dai kalelewa bila baba, anajua ilivyo kuishi bila baba, sidhani kama anaweza kataa mtoto wake. Wao wawili wanaojua ukweli kuhusu huyo Chali hivyo. Lakini Kimdoli Mdoli ameandika bwana we, kuna ambao hatujalelewa na baba zetu na bado tunapumua tena, tunaona bora walivyojiweka mbali, maana ukubwani wanatupunguzia majukumu. Alafu akacheka. Nimeona pia kuna huyu mwingine anaitwa Jennifer ameandika kama anajiamini ni mtoto wa Diamond, kwa nini asikubali ikiwa hela hata ya nauli wala ya kulala gesti hatoi yeye, anaiogopea nini hiyo DNA? Umeona eh? Ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna huyu anaitwa Babla the Boss ameandika dada mkuu acha kutupanga, yani kwamba naye amekataa. Lakini ukiangalia comment za watu wengi hapa ni kwamba wanazungumzia kwamba hapa Hamisa Mobetto kuna namna fulani hivi pia ambayo anaificha, na sio kweli kwamba eti Diamond eti kwamba Hamisa Mobetto hataki mtoto wake kwenda kupimwa pimwa DNA, ila watu wengi wanaamini kuna kitu ambacho anakificha na kuna ukweli ambao upo kati ya hawa watu wawili, lakini yeye hataki kuzungumza ukweli. Ni kwa nini ashindwe kwenda kupima DNA kama huyu hapa ambaye mwishoni kabisa amemaliza kwamba nauli atoi yeye, malazi halipii yeye, ambayo yote analipia ni Diamond Platnumz. Sasa ni kwa nini akatae kwenda kufanya vipimo vya DNA? Hayo ndiyo ambayo yameibuka na hayo ndiyo ambayo yapo na mambo mengine kaa hizo hapo. Oh yeah, big shout kwako wewe ambao umeendelea kuifuatilia Marjo Media. Mimi naitwa Mshomari mtoto wa dada.